Mtazamaji wa Jitambue Forum, imepita wakati mrefu sana hatujakutana, hatujaongea, lakini hii yote ni katika hali ya kupambana ili kuhakikisha kwamba tunakuletea kitu ambacho ni kizuri.
Yeah.
Leo tumerudi tena, tumekuja kukutana tena kwenye production yetu hii, hasa tukiwa tunatoka hapa mikoa ya Arusha. Nyuma ya kamera tuko na mtu mbaya anaitwa Tongoi Master, huyu mshikaji wa siku nyingi sana tunafahamiana.
Yes.
Bro, I really appreciate you. Bwana, tuko Jitambue Forums, tuko na wadau wa Arusha. Unajua kwenye pita pita wanasema ukitaka ukae mjini jitahidi wajue wazee wa mji, usije ukavuliwa alafu ukahangaika.
Mm.
Bwana, karibu sana jamaa yangu, jitambulishe.
Asante bwana, asante, asante, asante bwana. Kwa majina naitwa bwana Dennis Kiboko. Ya, ni mdau wa Jitambue Forum. Kwa tuko hapa kwenye mastori. Ya, kama kawaida niko na chifu wangu ndo anaongoza.
Au sio?
Ya.
Okay. So mi naitwa, najua tunajuana eh. Majina la zamani nilikuwa naitwa Mjomba Mjomba, lakini sasa hivi naitwa Pius Joseph. Mara nyingi napatikana Instagram kwa Pius Asilia. Lakini usisite kufuata channel yetu ya Jitambue Forums, lakini pia kule YouTube, lakini pia Instagram tupo kama Jitambue Forums TV pamoja na TikTok. So Dennis bwana, karibu sana. Tupige pige story zetu hapa.
Asante sana.
Mara ya mwisho tumepiga story afu zikawa nzuri sana, baadaye ukapotea mzee.
Ya.
Nini maisha?
Bwana, maisha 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 maisha. Unajua lazima mtu nani uhangaike hapa na pale kutafuta na matatizo yanatokea na nini, kwa lazima wote uvifesi vyote. Alafu mwisho wa siku sisi tunarudi, kwa sababu unajua kisha kuwa mwanaume, mwanaume unatafuta kila kitu. Mwanaume lazima utafute kila kitu. Yaani kila wewe wanakuambia mpaka ufalme wa mbinguni mwanaume lazima utafute. Yaani kwanza utatafuta nini, anza kutafuta elimu, utoke ni elimu, ukatafute pesa, utafute pesa, utafute mchumba, utafute yani kila kitu. Yaani kwa mwanaume ndo tumeumbiwa hivyo. Kwa hiyo utafutaji ndo
Niongea siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia binadamu toka unaanza ule umri wa kwenda shule, ile ya kuamka asubuhi unarudi jioni, is automatically inaendelea mpaka mwisho wa maisha yako.
ile ya kuamka ya
Je, hii ikoje kwako kwa upande wako?
kabisa.
Unaiona hivyo hivyo ama kuna namna unaweza ukatwist ikakaa vizuri?
Na of course ukishazaliwa kama ukishaitambua wewe ni binadamu na ni mwanaume ya sasa, yani hiyo kitu iko automatic. Kwa sababu huwezi kukaa sehemu moja, lazima utafute na kutafuta. Na bahati nzuri ukishakuwa yani katika nchi yetu hii hauna mpaka kwenda kutafuta kwa kila sehemu utakokwenda, mradi ufanye biashara halali ambayo inakuwezesha kupata kipato, watafuta. Japo kwenye kutafuta kuna tumetofautiana, unajua kwenye kutafuta. Yani kuna mtu amekaa tu ofisini anazunguka dakika mbili kaingiza nani, kapiga kiyoyozi kidogo, anavuta nani, mambo anaenda.
Mzee mtu kapigwa na kiyoyozi kidogo tu hapo. Mambo yanatoka.
Lakini kuna mwingine mzee una haso, una haso kweli kweli. Kwa hiyo kwa haso mzee tupo. Kwa hiyo tunatafuta, kwa lazima tu si tupambane. Unajua katika mimi katika utafutaji wangu mimi napambana sehemu nyingi.
Wewe unatafuta kwenye engo gani?
Mimi natafuta sehemu nyingi, lakini sana sana sana, sana mimi nimebobea kwa masuala ya kuprint print haya ndio kitu ambacho ni utafutaji wangu wa masuala ya kwenye jamii jamii huko, ndio hivyo kujitoa kuna sehemu nyingine nasaidia watu wawili tatu, mtu anafuata tafuta.
Hiyo umesema unatafuta sana kwenye upande wa printing, si ndio?
Yep. Yep.
Upande wa printing kwa upande wa Arusha, hiyo biashara ikoje?
Sio mbaya kwa sababu ni mji ambao unakuwa na watu wanakuwa, kwa sababu mji unavyozidi kupanuka, unajua sasa hivi hakuna tena magazeti, hakuna tena nani, kwa hiyo mtu lazima kujitangaza. Kwa katika kujitangaza sisi, mtu ukifungua biashara yako, sisi haueni tunapokwenda. Sasa hivi wanasema digital marketing. Kwa digital marketing sasa hivi ndo pande zetu. Ukifungua shop yako hapo utaweka bango. Kwenye bango bwana, sisi hapo sehemu yetu nini ya kujipatia hapo. Utataka vipeperushi, sisi ndo sehemu yetu ya kujipatia. Kwa hiyo kwa kifupi Arusha sasa hivi inakuwa kwa compare na Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa hivi imekuwa ni mji mkubwa. Sasa mimi nafikiri kwenye matangazo na pia Arusha ndo tunafuata katika upande wa printing. Kwa hiyo ni mji ambao unatanuka, ni mji ambao unatanuka. Kwa unapotanuka watu wanazidi kuwa wengi, ndio mahitaji ya nani yanazidi kwa mengi, na sisi tunapatia hapo hapo.
Okay, unajua hata sisi tumemove kutoka Dar es Salaam. Ni vizuri umeitaja Dar es Salaam. Tumemove kutoka Dar es Salaam, ingawa bado tuna operate ila sio sana, na sasa tumejiallocate tu kwa Arusha, tume relocate tu kwa Arusha, si ndio? Wewe nimepata bahati kwenye story story, siku moja tunapiga story ukaniambia, na kuna mtu aliniambia, bana unajua mshikaji naye alikuwa amepiga piga sana da.
Yeah.
Sasa ukiangalia ile biashara ya da na upande wa huku wa Arusha hasa kwenye industry yenu inakaaje?
Dar es Salaam bado tupo, sio kama hatupo. Tupo na sasa hivi ndo tuna move sana kwenda kule, kwa sababu najua Katika upande wetu sisi tunakwenda na corporate sales. Corporate sales sasa wengi wako Dar es Salaam.
Mm. Yeah.
Arusha huku ni wachache.
Yeah.
Japo unajua ukizungumzia Tanzania unazungumzia nani? Dar es Salaam.
Mm. Yeah.
Unaona? Sasa tunakuja sisi huku Arusha kwa sababu na kwa sababu kwanza na Arusha kwanza ni mji wa kitalii, unaona?
Yeah. Yeah.
Alafu kwa sababu mikutano inakuja huku na mji unazidi kukua. Kwa hiyo sasa hivi tunazidi kuwaletea service huku karibu, kwa sababu mtu mpaka utume vitu Dar es Salaam ulete huku, mtu utakuja unachelewa.
Mm.
Kwa hiyo that's why ndio maana tumeamua tulete kwanza nani tubase kwanza kwa mji wetu nani na mji wetu wa Arusha ya kwa kasi na mji unakuwa kwa kasi, ili kwa sababu ya kuwafikia watu wote.
Yeah. Mpambane kwanza na Arusha nako pako kasi. Yeah.
Unajua zamani wakati tumeanza, nakumbuka kipindi wakati tumeanza hii industry ya printing, vitu vyote sana, yani katika vitu vingi sana tulikuwa tunatuma Dar es Salaam, kama sio Dar es Salaam tunatuma Nairobi.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi mambo imekuwa nani, kwa bahati nzuri mashine tunazo. Kwa sasa hivi maisha yamekuwa ni marahisi, kila kitu unapata 24/7, kila kitu unapata, yani kila kitu unapata.
Mm. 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 Sasa mimi nisaidie kitu kimoja. Mara nyingi sana wanasemaga kwanza kwenye hii biashara ya printing ni age based business, yani kwamba unaona ni vijana sana ndo wako kwenye mambo ya printing, yani ni ngumu kukutana na mzee, yani mtu yuko kwenye 50s na nini hivi, so rahisi.
Yep. Yeah.
Ni kwa nini? Kwamba hii biashara inachagua au ni watu tu hawataki, au inakuwa ile mzee mtu kapiga hela anaamua kwenda kwingine?
Yani shida ni kwamba biashara hii kwanza inahitaji uwe kijana, kwa sababu ni biashara ambayo inahitaji speed.
Mm? Mm. Mm.
Unaona? Ni biashara ambayo inahitaji speed.
Mm. Mm.
Ukiwakuta wazee, unaona, ukiwakuta wazee ni wapo, lakini unakuta yani hawako sana huku kwetu, wako kwenye zile mashine za zamani. Wao ni wako kule kule ndani production, wanachapaji ma offset na nini, utakuta kule, lakini ambao wako front sana ni vijana, kwa sababu ni biashara ambayo inahitaji sana speed. Unaona, kwa sababu ukimweka mzee, hiyo mzee huwezi kutoboa, kwa sababu kingine kinahitaji sana, ni biashara ambayo inahitaji ubunifu.
Mm.
Una biashara inahitaji ubunifu, mzee tayari
Mm. Lakini imelala.
na akili imelala, unaona. Kwa hiyo utampa kitu kudesign anaweza akachukua masaa, lakini kwa kijana dakika 2 imeisha.
Yeah,
Bahati nzuri sasa hivi tunasaidiwa na hizi social media,
yeah. Mambo yanakuwa mepesi.
ya mambo yanakuwa yamenyooka. Sasa mzee mpaka umconnect kwenye masuala ya digital huko, mzee utaenda utaenda.
Kukutana na yale machallenge yale ya kukimbizana na wateja.
Yaani sasa hivi uende benki ukamkuta tela mzee, ajua hapo utalala kabisa, nakwambia. Yaani kuna benki moja nilienda ukuta kuna watela kama watatu wazee. Hiyo foleni unaikuta hapo mzee, si mchezo. Yaani kwa sababu mpaka yani ya bonyeze button amalize atumie hesabu hela taratibu. Na wazee wengi unakuta ni wana hizi issues za kukoloni, za kikoloni, hautaki umsumbue.
Ah, ah, unaenda naye taratibu wewe.
Naanza na huyu mpaka nimalizane na huyu ndio nije na kwako. Yaani hii masuala yani kuchezea watu wawili kwa timu moja, mzee hawezi.
Hawana hiyo kitu.
Hawana hiyo kitu, hawezi.
I see.
Ni kitu ambayo hawezi yani. Unaona? Kuna kazi inaweza katokea, yani unafunga ofisi na mteja anakuja huyo hapo. Na alafu anakwambia kazi hii nahitaji kesho asubuhi.
Mm,
Sasa mtu unaangalia, kwa sababu unajua siku zote mimi nasemaga huduma yako ndio nakutangaza. Unaona?
mm, mm,
Jinsi unavyompokea mteja, umemhudumia fresh na kesho nakuletea wateja wengine.
mm,
Sasa ukiangalia katika sisi ambapo sana sana katika sisi tunaangalia sana kumhudumia mteja yaondoke happy.
mm, mm,
Umeona? Kwa hiyo hata kama ni kazi ya overnight, mtu unakuta lazima ukeshe, upambane ili kazi na deliver on time na quality itoke vizuri
mm, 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 mm. Ili mambo yaende.
ya na maisha yaendelee. Kwa challenges ziko nyingi. Yaani kuna challenges zingine unakuta, kuna challenge moja ambayo nishakutana nayo miaka hiyo ya nyuma.
Mm, mm, mm,
Kuna kazi moja bwana nilituma Nairobi.
mm.
Hiyo kazi ya Nairobi ambayo nimetuma, hiyo kazi ilikuwa ni kazi kubwa, afu taasisi moja hivi ya kiserikali, siwezi kuisema. Unaona? Sasa wakati nimetuma Nairobi, mteja anapiga mwenyewe, mimi nilimwambia bwana, hii kazi mimi siwezi kuifanya mimi, naifanya wapi?
Iko kule Nairobi, hapa hatuna facility.
Naifanya sisi hatuna hizo facility.
Mm,
Bwana, kazi imeenda, imerudi. Sasa jamaa anipigia simu kama na bosi wake. Bwana, mizigo bwana, ambia bwana kazi imeshakuja, naenda perfect kuchukua.
mm.
Challenge ya kwanza nimekutana nayo, jamaa ametuma mzigo. Yaani kachanganya.
Eh,
Mzigo wa kwangu umeenda Mombasa, wa Mombasa kauleta kwangu.
Mosa umekuja Arusha eh.
Sasa unafika unapokea hivi, ni vitu mbaya ile kitu. Alafu mteja yuko hapo.
Huo ni mziki.
Unabidi kwanza una nini? Kwanza yani marumbano kwanza mnaanza. Yaani bonge la challenge mzee. Yaani wewe unafanyaje? Jamaa yuko out of time.
Yeah.
Wewe unafanyaje? Kwa inabidi sasa yani Ule mzigo hata mpaka wewe utume kule uende, urudishe ule wa Mombasa urudishe huku, sawa, urudishe Nairobi, Nairobi tuna nini huko, yani imeshachelewa. Kwa hiyo inabidi sasa wewe mwenyewe sasa auanze sasa kufanya tena na mizi nyingine, utafute tena pesa, sawa, upambane tena mwingine kuuchapa tena, kupiga tena na mteja nini achukuliwe.
Mm. Yeah. Asubuhi.
Chai nyingine bwana nilipataga hiyo Nairobi.
Mm.
Jamaa kaeka piga mzigo katuma. Mimi nakumbuka ilikuwa nani? Ni makalenda nafikiri.
Mm.
Bwana, ilikuwa kalenda kama 10,000 hivi. Jamaa kapikiwa mzigo fresh. Kazi iko bado iko on time. Sawa. Nimebakiza kama siku 4 nifanye delivery.
Mm.
Bwana mzigo umekuja, jamaa akapakia mzigo kaeka kwenye carrier.
Mm.
Alafu kipindi hicho mvua, yani kipindi cha mvua.
Mvua inapiga.
Jamaa kufunika, yani mzigo unakuja. Alafu unafika pale, jamaa kapanda juu. Naambia mzigo wako umeandikaje bwana, kalenda za vitu fulani fulani. Anasema hizi, yani anatuona kitu nani.
Ananyakua moja moja.
Wanangu yani. Alafu jamaa ameshusha anafika chini, anakuomba hela kuishusha, yani nalo usafiri.
Sasa yeye hakuwa anakosa, sasa ameenda kutoa juu kushusha.
Yeye ameenda kushusha, yani inabidi yani wewe unamwangalia huyo jamaa nini, esi nimpigie nini, yani wewe unaangalia hasara uliingia, alafu jamaa unampigia simu, mimi na Wakenya jinsi walivyo, anambia mimi nilipeana kwa chateau iende kwa mimi sijui mpewe nani.
Yaani hizo issue zingine ni za kwako. Unamwangalia.
Kwa maana ishuke na mbaya zaidi kule jamaa ameshachukua hela kwake ameshamalizana.
Umeshakula advance.
Umekuwa mama nani yako hapo yani.
Umeshakula advance ya watu mzee. Hizi kazi.
Jamaa akishachukua, wewe umeshachukua advance, jamaa kule wewe umepambana hela yote, yani yote ya kazi.
Na kule umeshamlipa hela ya kazi. Eh,
Wewe unatakiwa papo uchukue mzigo, ulipe hela usafiri, uchukue mzigo upeleke. Sasa wewe unachukua nini yani?
upeleke.
Kila kitu kimenyoa.
Iko chapa chapa.
Mimi nikamwambia bwana msubirini. Nikaachana hapo, mimi nikaondoka kwanza, nenda kwanza nikalale kwanza yani. Tafakari.
Mzee hapo sasa mpaka faida yote unairudisha mpaka na kwako na ziada.
Yani acha mzee, yani kwa inabidi acha upambane tena, utafute hela, uchape na mzigo mwingine, uje umpelekee mteja. Maana mteja haelewi.
Hapo hapo kuna issue ya time.
Yaani mteja unaona unaambia mzigo umelewana, maana vipi? Yaani mvua imeingia kwako imeingia vipi yani mzigo umeelewana. Mimi nahitaji vitu vyangu. Unaona?
Sema sema, lakini wateja wetu bana ni kwenye huu upande wa nani, wateja wetu ni waelewa kwa ugumu sana. Yaani kwa sababu ushaelewa.
Unakuta sasa, unajua biashara zetu ziko hivi. Unakuta mimi niko ni taasisi. Sawa? Mteja, mimi niko taasisi, wewe ndo nani? Mimi nakwambia wewe ndo client.
Labda mimi ndo client sasa na mziki.
Sasa wewe una bosi wako. Sawa, wewe umepambania kuchukua ile kazi, sawa, umetuletea kazi, unajua mimi nikuletea kazi kuna muda, yaani kazi ikitoka kuna asante fulani kuna nini.
Na bosi wangu pia. Yeah. Yeah, kuna namna na wewe utapata.
Kwa lazima nini? Napambanie. Sasa wewe unanielewa vipi?
Sio mzee ni ngumu.
Yaani wewe bosi wako nani? Yaani ndio hapo unachukua bwana, hata ya asante yako sitaki bwana, mimi nataka mzigo wangu. Kwa
Usipokuwa makini unapoteza connection ya kazi ya pili. Eh,
unapoteza kwa sababu hapo inabidi tu upambane umpe. Kwa hiyo ukisha mpatia jamaa mzigo wake, yeye mwenyewe ataona bwana kweli situation imetokea ndivyo hivyo. Kwa hiyo bwana asante, wewe umepambana. Na ukifanya hivyo, sema kweli ukifanya hivyo mtu anaona kabisa yani una
unania yani.
nia na uko serious kwenye kazi yako kuliko kuacha kazi, yani umechukua kazi alafu mwisho siku na ukapotea, umepotea na hela mtu.
Shida wanasema baadhi yenu bwana huwa mkipata misala kama hiyo hamcommunicate.
Kwa sababu yani
Mnaanza tena chenga chenga, yani hamsemi direct labda kwa mfano mpata hizo changamoto.
na watu wengi, na kikweli watu wengi wako hivyo, kwa sababu hizo kesi nakutana nazo sana.
Eh, eh.
Unaona, nakutana nazo sana. Bwana nyinyi mnachukua kazi alafu mwisho wa siku na kwa hiyo hizo kesi tunazipata nyingi. Na bahati nzuri mimi nikikutana na hiyo kesi cha kwanza, yani kuna kipindi huwa naambiaga tu mteja bwana usinipe advance.
Mm,
Nipe tu kazi nifanye, kisha deliver, niweke tu hela yangu hapo ili kuona uaminifu hivyo.
mm, mm,
Ila watu wengi, yani vijana wangu vijana wengi unakuta sana wako hivyo. Yaani kwenye communicate na mteja unakuta kwa sababu mtu ameshaharibu, unaona?
mm. Eh, eh,
Sasa wewe unafanyaje? Kwa hiyo better tu mwalimu mwambie mteja bwana kuna 1 2 3 naomba kama unaweza kuangalia mnama kwa siku hizi unaweza ukanania hapo tukaendelea.
eh,
Lakini kuna issue nyingine unakuta bwana ni ngumu. Kama nakumbuka kuna kazi moja nilipata kazi ya CCP nani ya polisi Moshi.
mm, mm. Sisi kile hicho cha polisi Moshi wewe.
Kesho hapa polisi.
Eh.
Hiyo kazi mzee. Sitaisahau. Hiyo miaka hiyo ya kutuma kazi Nairobi.
Mzee kwa nani eh.
Jamaa amemtumia pesa. Sasa hiyo kazi nakumbuka nilipigwa.
Mm.
Hiyo kazi nilituma, jamaa akamtumia na hela. Mara jamaa kumtumia hela siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mbona apokei simu?
Eh.
Tafuta tafuta ule washikaji wa pembeni nini kumtafuta jamaa. Jamaa anambia bana huyu jamaa ofisini kwake tena nini? Afungui na hajui yuko wapi.
Napo changamoto afungue.
Kufuatilia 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 ukuta jamaa akampata mke wake. Mke Wake anaambia bwana, mimi huyu jamaa nini? Kitu kwanza tuligombana. Mimi sasa hivi hatuna mawasiliano.
Hatuna mawasiliano, hatujui yuko wapi.
Yeye kitu alichofanya alibeba nguo zake akaondoka na sio alipokwenda. We.
Mziki umeanza huo.
Mzigo umeanza. Yaani nakumbuka siku nilitoka hapa nikaenda Nairobi, yani pasipo kujielewa.
Ilibidi usafiri.
Yaani nijikuta nimefika Nairobi sina passport ndio chochote. Nilikuwa nimefikaje sijui. Yaani nimepita pale pale mimi sijui.
Eh. Mm.
Bwana tukaanza kumtafuta jamaa. Hapo nikaenda mpaka RD. Tukaandika Nairobi pale nani Central Police. Nikatoa maelekezo jamaa kwanza. Yaani bahati nzuri na washukuru walianza nani wali nani walinisaidia sana kumtafuta jamaa. Baba jamaa kuja kupatikana huko, mzee jamaa amekimbilia Mombasa ila ameshakula, hapatikani chochote. Kwa hiyo ikabidi sasa kwa bana bana pale pale ndugu zake ndo akachanga sasa hela nyingine, ndo nikapewa mimi kesi kidogo ya kwenda nikuanzia kazi.
Mm.
Kwa ikabidi ile kazi nifanye, lakini mpaka natoka huku jamaa kule ameshanipigia simu.
Mm.
Mimi nakumbuka yani kuna kipindi nilikesha pale pale Namanga siku mbili.
Mm.
Nasubiri huo mzigo. Na assume tu labda jamaa alitumaga tu mzigo, alafu na utakuja pale Namanga.
Mhm.
Ngoja labda nikutane nao. Kila gari mzee naangalia hakuna. Kila gari mpaka kupata akili ya kwenda Nairobi. Hiyo akili nani. Kwa hiyo challenge bwana yani nyingi, lakini kwa sasa hivi kusema kweli kila challenge unavyozidi kukutana nao ndio unazidi na kujifunza, kudevelop zaidi.
Yeah. Mm. Kuna watu Kudevelop zaidi.
Na bahati nzuri kwa sasa hivi kuna naweza kusema kwa sababu na mashine yeah.
Lakini mwisho wa siku, kwa hiyo urahisi uko wapi? Uhakikishe kwamba una mashine au ufanyeje?
Yani ukiwa na mashine alafu ukapata, unajua sio kila mashine zote tunazo.
Mm.
Tuna yani kwa sababu mashine za printing ziko nyingi bwana. Ziko nyingi.
Mm.
Yani industry kila siku inakuwa. Kwa sio kila kitu tunafanya sisi.
Mm.
Kuna kitu vingine unabidi tu upeane.
Mm.
So unakuta sisi ni mashine ndogo, mtu mpata kazi yako amepata ya demand kubwa, kuna bidi upeane na mtu mwenye mashine kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tunachoangalia tu ni kwamba kwanza mtu cha msingi unatafuta wale jamaa ambao wanaaminika, ambao wana mashine, ambao wanajua nani, ambao wako trusted.
Mm.
Kwa hiyo ukipata watu kama hao mnafanya kazi vizuri, kwa sababu cha hapo kizuri sasa hivi yani cha kwanza lazima tuwe tuna vision moja.
Mm. Okay.
Yani kama kazi yako mimi na yako na kwangu, ya kwangu na unaona ya kwako. Hapo mtafanya kazi.
Yeah.
Kwa mtu mwambie bana na kazi ya pressure na wewe naomba nipige, kwa jamaa anaipiga kama vile ya kwako na pia mnadeliver mna nani.
Mm.
Kwa kila kitu tunaenda kwa sababu na tunapokea hata kwa hivi, kwa sababu kuna watu wengine ambao ni printer wenzetu na wana kazi
Mm. Yeah.
na wana mashine, kwa wanatuletea sisi.
Yeah.
Kwa mtu akija bana ni kazi ya nani ya kwa sisi tunajua bana hii kazi yeye kapambana kule katafuta mteja kapata kazi katuletea.
Yeah.
Kwa hiyo tunathamini hata kama hiyo faida ya 100 100 ngapi tunathamini.
Mm.
Kwa lazima tutumpe mapema akadeliver ili kazi siku nyingine nini.
Unaipata. Okay. Kwa kimsingi ni kwamba hii biashara nayo inahitaji network, inahitaji kujuana na watu, kwamba ukipokea mzigo kama kuna mashine fulani wewe unachukua kazi unampa uchia mwingine.
Ya katika hii unachukua kazi unampa cha mwingine.
Sasa mimi wakati mwingine huwa najua kwamba maybe kwa mfano kwenye hii, yani kuna unajua hii elimu iliyotoa ni kubwa, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukakutana na kijana yani anajua tu graphics, akishajua kudesign tu hiyo graphics na nini, especially either cover au printing au t-shirt na nini, anahisi ndo amemaliza.
Amemaliza. Sasa katika kitu kimoja ambacho kinakwamisha sana industry yetu. Mtu sasa hivi akishajua computer Photoshop, sawa, anajiita printer, yeye anajiita designer, anajiita designer.
Mm. Mm. Design. Eh.
Yaani kuna vitu vingine unaona kabisa ni yaani ukiangalia artwork unasema artwork ikafanya mtu na anajiita hivyo kwa mradi nani ana wateja wake wawili watatu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinafanya mpaka yani industry yetu ya nani yani
Hii industry ya printing na branding
inakuwa yani inakuwa lakini
iko slow kidogo au ina vitu vingi
na iko slow, lakini vile vile na bei mtu unakuta yani kuna mtu anaweza akavunja bei. Kuna watu siku hizi yani anashusha thamani, anashusha thamani.
ya, kwa maana yeye anaishusha thamani. Yeah.
Yaani kuna mtu na kingine sasa hivi mtu anakuambia anakudesignia logo free.
Mm,
Sasa mtu anamshangaa design, yani kwa sababu logo ndio utambulisho. Mtu ukiangalia pale CRDB, NMB, yani umejuaje kile kile?
mm, mm, mm,
Sasa yani kwa nini kile kitu ambacho kinampa mtu utambulisho mtengenezee nani? Unaona?
mm.
Kwa mwisho wa siku mtu anakuta yani anamdesignia mtu kitu hakikupa yani hakina thamani, yani hakibebi value na nini biashara yako.
Lakini na thamani akibebi ile value ya product yako, ya biashara yako.
Unaona? Mimi nakumbuka mara kwanza tumeanza nisha design logo kwa milioni 1.5. Serious.
Mm, yeah.
Logo milioni 1.5. Na hiyo kampuni mpaka hivi leo ni kubwa, ipo. No. Yaani jamaa anaambia bana nilipenda hii kitu, hii logo naipenda mpaka leo na nitaendelea kuisambaza.
Mm, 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 mm,
Na ni kampuni moja kubwa sana East Africa sasa hivi. Hiyo logo ni nani? Yaani logo nikiangalia logo logo najivunia sana. No.
mm,
Sasa mtu anakuta mtu kaanza nakwambia Wewe promote nini? Ukija package yetu tutakudesign hivi nini, logo tunakudesign logo free.
Alafu logo for free.
Yani waga na washangaa kusema kweli.
Yeah.
Yani na kwa nini mtu ka design nani na logo free? Wakati yani wewe mwenyewe jina lako kupewa, yani tuseme mimi naitwa Dennis.
Okay. Mm.
Mimi najua mimi jina langu na mzazi wangu aliaso kuna nini kulipata. Kwa sababu kunibeba tumboni ili kufanya nini?
Mm.
Yani aliaso ndio maana kanipachika ile jina. Unaona?
Mm.
Yani sikupatikana hivi hivi. Sasa mtu kwa nini usinani? Usamini kampuni yako.
Mm. Kati ya taasisi za serikali zinapokupa kazi na taasisi za private, ni wapi hasa una benefit zaidi?
Penye benefit cha kwanza naomba niliongelee hili.
Eh.
Na nafikiri hata kama nitakuwa nimevuruga hapo serikali itanisamehe.
Eh.
Kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi unakuta tunakwepa sana kufanya kazi za taasisi za serikali kwa sababu kitu kimoja.
Mm.
Wanachelewa kulipa. Ukweli ndio huo. Yaani unaweza ukapewa kazi, sawa, wanakupa kazi kubwa, ni kazi nzuri.
Eh. Eh.
Wewe unachoomba ni lipio.
Eh.
Bro, unapigwa miezi 3 mpaka 4 mpaka 6 hujalipwa hiyo hela. Unaona? Lakini hizi taasisi ambazo za kinani, yaani tunakimbiliaga kwa sababu zenyewe ni cash.
Eh. Eh. Eh.
Ukichelewa sana ndani wiki moja, wiki mbili lako umepata. Wewe mkononi.
Mm.
Sasa imagine na umepewa kazi ya milioni 10.
Mm.
Sawa? Umetumia mtaji milioni 10.
Mm.
Milioni 10 yote umeenda kuinvest kufanyia kazi ya mtu. Alafu umepigwa miezi 3, miezi 6.
Mm. Miezi 4. Mm.
Hiyo hela ungekuwa nayo ungekuwa umeshazungusha na shilingi ngapi? Lakini hapo hapo serikali inataka kodi.
Yeah,
Hapo hapo kuna kodi ya ofisi.
mm.
Hapo hapo unatakiwa iwe hela yako umeweza kuweka huko. Kila siku mkurugenzi yule, ile kuna hiki, ile kuna hiki, kuna hiki.
Mm.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kikweli kinatumiza katika taasisi ya nani, katika taasisi na upande wa printing.
Mm. Mm.
Yaani
Okay, unafikiri wangefanya nini ikaonekana ni msaada zaidi?
kwa sababu mimi nachosemaga huwa nagombana nao kitu kimoja. Kwa sababu kama mtu umeweka budget bwana, tunahitaji labda tu print kalenda. Tunahitaji tu print diary, tunahitaji tu print hiki. Ni budget ambayo ipo. Yaani kwa nini pesa isitoke kaenda?
Mm. Mm.
Mtu anapewa pio, basi andikeni bana, ukiwa unapo deliver utapewa siku 7 upewe nani pesa yako. Ni kitu ambacho kinaweza kutusaidia sana. Lakini una deliver, unakwambia tena kingine, unakwambia una deliver, unapeleka invoice, unapeleka deliver, unapeleka na receipt.
Mm. Mm.
Kwa maana ile receipt ya milioni 10 kule TRA anataka umeshaikata.
Wewe umeshaikata na ukishaitoa tu chap, wao wanataka hela.
Kwa hiyo yeah, kule wewe unajua umeshalipwa. Na hujui kama hujalipwa.
And actually kitaratibu ni kwamba risiti unaitoa unapokuwa umeshalipwa kesho.
Sasa mtu unasugua, yeah, umeshalipwa. Sasa wewe wao wana deliver, sawa, delivery note, invoice na receipt. Kwa tayari una madeni mawili. Una deni TRA? Una deni na kule uko nani? Sasa mtu unaanza unasugua miezi 3, 4, 5, 6 hujalipwa.
Eh,
Unaona?
eh.
Alafu mimi mwisho wa siku unaona vipi? Na ndio maana muda mwingine unaweza kumwambia bana kuna tenda, kuna tenda ya serikali, mtu anaangalia kwanza.
Mm,
Hapa katikati yuko nani? Yaani lazima mtu angalie katikati yuko nani.
mm,
Kuna mtu ambaye yuko pale unajua hii inaweza nikafanya huyu jamaa kanipambania langu katoka mapema. Lakini kama ile nikao bro, utasugua.
mm. Sasa unafikiri huo ni uzembe wa serikali au ni uzembe wa watendaji wa serikali?
Kiukweli ni uzembe wa watendaji wa serikali, sio uzembe wa serikali. Mimi naamini kama serikali inaposema bana msimu huu labda mwaka huu nataka labda tuprinti t-shirt za Mei Mosi, labda tuprinti sorry, Mei Mosi ni nani? Labda tuprinti za uchaguzi hivi za nini?
Za uchaguzi ama nini?
Tayari budget imeshaandaliwa, unaona, na ipo.
Ipo, yes.
Kwa hiyo mtu unapokuwa umesha deliver pesa yako. Tena ikiwezekana sasa hivi basi hata waanze kutuangalia tuinuke vizuri. Advance basi. Ianze advance, ianze advance, unapiga kazi yako unamaliza, una nani unachukua mzigo wako unaweka hapo na maisha yanaendelea.
Kwamba uanze kazi na advance si biashara.
Unaona?
Thank you so much bwana, tuko tunaendelea na Dennis leo ametupitisha kwenye biashara ya graphics. Unapenda kujifunza, umepata nafasi ya kujifunza ni graphics au ni branding general?
Ni branding yote kwa ujumla.
Branding ametupitisha kwenye challenge za mambo ya branding, hali ilivyo, changamoto na inavyopaswa kufanyika.
Maana
So Dennis, kitu kimoja ambacho hatujagusia unajua imefika stage kwamba kwenye hii industry ya branding mostly ni watu wachache sana ambao wako faster. Tulikuwa tunazungumzia zile challenge, lakini kuna watu ambao kidogo wako faster kwenye kudeliver kazi, wametengeneza trust kwa wateja, umeelewa?
yes. Wateja.
Lakini kwa pasenti kubwa wengi wametengeneza ile scenario kwamba da bwana, industry ni ngumu, si ndio? Yani unaweza ukampeleka ama masumbufu ni mengi, ingawa na sisi tunajua wateja tukija tunalia sana, yani we almost kwenye tunataka mtelezo fulani.
Yeah.
Naomba tu tuongee na wateja, ni vitu gani ambavyo pengine wanapaswa wavijue, wanapaswa wazingatie ili hii biashara iweze kuwa na thamani zaidi au waione thamani ya biashara hii.
Kingine hapo naweza kazungumzia masuala ya demand na mteja.
Mm,
Mteja anakuja anakwambia nahitaji t-shirt.
mm,
Sawa. Nahitaji t-shirt iwe labda kuna material ambayo mtu anakutajia.
mm,
T-shirt yangu nataka polyester labda 80, cotton kwa hiyo, cotton hiyo. Mtu anaangalia t-shirt hii aliyoitaja Thamani yake labda mimi kuinunua ni shilingi 15,000, shilingi 12,000. Sawa? Nikiweka labda na printing, labda inaweza kaja shilingi ngapi? Shilingi 18,000 mpaka 20,000.
Mm.
Unamwambia bana, hii ndani uliotaja shilingi 20,000. Ah, mteja anakuambia bana, punguza bana kidogo, kwani hamna sasa hivi nani? Si unaweza kanani kidogo hapo. Ah, wewe umekuja unataka hiki hiki na hiki. Ukichukua t-shirt hii hapa thamani yake ni shilingi kadhaa. T-shirt hii hapa thamani yake ni shilingi kadhaa. Kwa hiyo unajikuta mtaanza kulumbana na mteja. Sawa? Labda kumuuzia t-shirt shilingi 18,000 unajikuta yani na kama mtu ukiwa na njaa sana unasema ni bora niende kwa sababu watu wengi unakuta wanaharibu. Mtu anachukua kazi anajua kabisa hii kazi mteja alichokitaka nikiifanya sawa, ili mimi ni nani mimi niifanye hii kazi inatakiwa mimi nifanye mimi niwekeze shilingi 16,000 labda nipate 2,000.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa mtu anaangalia na mteja ameishia kwenye 10,000 nani 16,000 pale pale. Sawa, mtu unaangalia yani ndo wengi unakuta mtu anaangalia yani anachukua kazi 16,000 hapo hapo, alafu mwisho wa siku ataanza kutafuta
Yeah. Mhm. Kitu quality ndogo ambayo yeye alinde ile margin ya profit yake.
quality ndogo. Quality ndogo. Kwa mwisho wa siku mpaka atafute hiyo t-shirt aipate kwa mtu mwingine. Wewe umempa wewe client umenipa siku ngapi? Siku 3. Sawa.
Mm.
Mzigo mimi labda nimeupata bana, kuna jamaa yuko Dar, hizi t-shirt za namna hii yeye anauza shilingi ngapi? 14,000. Sawa.
Mm.
Mpaka umpate atukutumie kazi na nini, umeweka wewe umenipa siku 2, mwisho wa siku nitakuchelewesha tu. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo haijafika, sija print kwa unakuta yani kwenye kulia sana kwa mteja inasababisha hata watu wengi wana nini?
Wanakuwa wanabuni mbinu za kupiga pia, lakini pia wanashusha quality ya kazi iwe inachelewa kidogo.
Wana mbinu za kupiga pia, lakini vile vile ya quality ishuke na delivery iwe inachelewa. Vitu kama hivyo ambavyo
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mteja anapokuja kidogo ajitahidi kuwa anafahamu anachokitaka na alinda anachokitaka.
ya afahamu anachokitaka na nani, kwa sababu unajua mimi nasema ninaposemaga t-shirt za ofisi sio kama t-shirt za msiba.
Mm.
T-shirt ya msiba mtu amevaa siku moja amevua ndo nini. Kwa hiyo mtu anaweza akasema bana nataka tu za msiba tutavua za nini. Za msiba mtu anavaa amemaliza ameweka kabatini. Wengine wamama watatumia kudekia kuna nini hivyo imeisha.
Imeisha.
Lakini mtu uniform za ofisi mtu anatakiwa iwe quality nzuri. Kwa mtu anapokuja bana nataka uniform ya ofisi, at least ajue na ofisi yake na ina thamani gani ya mtu achukue nani.
Ina value ya thamani ya ofisi yake ikoje?
Lakini mtu anapokuja bana sasa atuwekee tu hata ya hivi tu nani. Sasa mwisho wa siku mtu anampa t-shirt, mtu anaweza kutembea kanasa mlangoni anajikuta ametembea paka kule t-shirt bado inavutika.
Uzi imebaki huko.
Alafu unauliza imeprintiwa nani? Ni fulani.
Fulani inashusha product yako, eh?
Yeah, kwa mtu anakuta nani?
Sawa bana.
Yeah.
So thank you so much, amekuwa ni mazungumzo mazuri. Mi naomba uniache na vitu vichache.
Yep.
Uniache na upige story na kijana ambaye anataka kuingia kwenye printing.
Yep.
Umwambie vitu vya kuzingatia, lakini umwambie mtu ambaye pia yuko kwenye biashara hii ya branding vitu vya kuzingatia.
Ni biashara ya branding.
Lakini pia tuzungumze sana jamii, labda wateja ni vitu gani wanapaswa wazingatie ili hii biashara kidogo iweze kuwa na.